Unaponunua jezi ya klabu yako, huo ni uwekezaji, kwa sababu klabu yako itanufaika na jezi hizo. Na ndio maana katika mechi zile za robo finali za Champions League, mimi kama waziri nilisimama nikasema atakayeingia na jezi ya Ahly au ya Mamelodi aje na passport. Wachambuzi wetu kama kawaida yao wakaingia mitandaoni waanza kuchambua sana. Mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Mimi ni waziri wa michezo wa Tanzania, sio waziri wa michezo wa Afrika Kusini, sio waziri wa michezo wa Misri. Kwa sina wajibu wowote wa kisheria au wa kivinginevyo kuzisapoti timu nje ya Tanzania. Kwa hizo timu za nje nikiziletea ugumu na nikizipiga mizengwe, ndio nafanya kazi yangu vizuri. Na mliona zile mechi mbili, mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi ya Simba na Ahly, jezi za wapinzani zilikuwa chache sana, na misheni yetu kama serikali ilifanikiwa. Wanufaikaji wa kauli ile wala sio serikali, ilikuwa ni vilabu vyetu ambavyo vinastahili kuuza jezi na vifaa vingine kwa wingi ili wajipatie fedha nyingi zaidi. Lakini wawekezaji wengine katika soka ni wadau au wabia ambao wanachukua fedha zao na kuamua kuwekeza katika vilabu vyetu kwa lengo moja, kuvisaidia vilabu vyetu vifanye vizuri, lakini pili, na wao waweze kupata visibility kutoka kwenye vilabu vyetu. Hapa leo tuna mdau mmoja muhimu sana. Mdau huyu anaitwa Vodacom. Naomba tumshangilie na tumpigie makofi sana.